Wa miaka kama mwaka na nusu hivi. Tulifanya mambo mengi, na kipindi kile wakati naishi naye nilijikuta ni mtu mwenye amani kuliko kule nilipokuwa nimetoka. Kwa maana niliishi vizuri sana, sikutegemea kama yatafika hapa yalipofika.
Nini kimetokea?
Nini kimetokea baada ya kufika mwezi wa 7 nilibeba ujauzito mwaka jana. Huo ujauzito ndo ilikuwa kwangu kama changamoto. Kwa hiyo nikaanza kuumwa, lakini akawa bado hakuonyesha ile kama kuna sintofahamu, akawa ananihudumia vizuri tu. Nakumbuka ilipofika mwezi wa 9 mwishoni mwaka jana, ndipo nilipoenda hospitali, wakanambia huyu asishiriki kufanya kitu chochote, maana ile hali ilikuwa inachuja.
Mwaka jana.
Yaani ule ujauzito ulikuwa unasumbua kwa maana
Kwa hiyo ukiwa unafanya kazi kuna changamoto inapatikana.
yani nisishiriki chochote. Akanambia sawa, sasa mimi kazi zangu unazijua, mara zingine za kutoka mara hivi itakuwaje? Nikamwambia sasa haina jinsi, ndo hali halisi. Akanambia sawa. Basi tukawa tunaishi hivyo hivyo kweli, akiwa na mizunguko ya pale na hapa na pale, anarudi ananipikia, maisha mengine yakawa yanaendelea. Kiukweli hakuwa na kipato kivile, mi mwenyewe ndo ni mpambanaji, yani naweza nikasema mi mwenyewe mpambanaji, yani hali tu ndo imeniwia vigumu kuniweka chini, lakini maisha yangu nilikuwa na yasovu kwa kiasi kikubwa ni mimi mwenyewe. Nakumbuka siku akanambiaje, na safari ya kwenda Bagamoyo, naenda kukaa karibia wiki. Kwa hiyo naomba kwanza uende kwa mzee wako ukajitazamie siku mbili tatu, utakaporudi basi na wewe utarudi, kutokana hapo utakuwa huna msaada wowote kutokana na hali yako. Nikamwambia sawa. Kweli akanipa nauli, kachukua begi langu nikaweka, nakumbuka nguo tatu tu, nikaondoka zangu. Nikaenda mpaka nilikoenda, tunawasiliana vizuri mpaka zimepita siku 3, tunaongea vizuri, yani mawasiliano mazuri, hakuna shida yoyote. Siku ile nilopanga kurudi, ambaye amenipangia kurudi, nikarudi na tukawa tunawasiliana, mimi narudi. Lakini cha ajabu niliporudi ndipo sijafanya nini? Sijamkuta. Kwa maana ameondoka.
Kwa hiyo hajarudi mpaka leo.
Hajarudi mpaka leo.
Imepita.
Si sita sasa.
Na ushawahi kufuatilia taarifa kusikia kwamba labda yupo hai anaendelea na shughuli zake au kuna kitu kimemkuta?
Taarifa nimefuatilia kwa baadhi ya jamaa zake na hata yeye mwenyewe hiyo siku aliondoka nimempigia simu, tulifanya mawasiliano, nikamuuliza uko wapi, akanijibu kwamba mimi na wewe tumeshamalizana. Nikamuuliza tumemalizana kivipi ikiwa mimi na hali hii? Akanijibu hiyo hali siko nayo mimi, unayo wewe.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba alitumia ulaghai katika njia ya kufanya wewe na yeye muwe mbalimbali.
Tuwe mbalimbali. Na inasemekana watu wanamuona, mimi sijabahatika kumuona, ila watu wanasema huyu mtu yupo.
Yuko wapi?
Sijajua wanasema yuko wapi, ila wanasema anaishi na limama huko, sijui mganga wa kienyeji, sijui wapi huko.
Asante mshangazi huo. Wewe kwa sasa unaishi wapi?
Hapo ndipo changamoto inapokuja. Mimi nilirudi kwa mzee wangu Chanika, huyo
Wapi? Chanika. Kabla ya hapo huyo shemeji yetu sijui baba yetu mdogo sijui mlikuwa mnaishi wapi?
Tabata,
Tabata ipi?
Tabata Kimanga.
Kimanga. Kwa hiyo sasa alipokuambia ukajisikilizie kwa mzee wako ukaenda Chanika. Na baada ya siku zile ambazo amekupangia ukarudi Kimanga. Kwenye chumba ambacho mlikuwa mnaishi. Kwa hiyo kwa sasa hivi ndo unaishi wapi?
Kile chumba yeye kuwa mahali ama na kila kitu
Kitu. Umerudi wewe umekuta chumba cheupe.
cheupe, hamna chochote, na asilimia kubwa vile vitu ni vya, yani ninavyokuambia mimi mpambanaji, namaanisha mwenyewe nilikuwa ni mtafutaji.
Kwa asilimia kubwa vile vitu ni vya kwako ambavyo
Ehe.
Kwa hiyo kaondoka navyo.
ameondoka navyo.
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, pamoja na kuwa ya hiyo pia na wizi umefanyika. Mlikuwa kwenye ndoa?
Hapana.
Hamkuwa kwenye ndoa hiyo.
Ila ndo tulikuwa kwenye mikakati hiyo.
Kwa hiyo kuna utapeli pia hapo umefanyika. Kwa hiyo watu wanakuambia yupo, kuna sehemu anamshangazi, maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea kama kawaida.
Sawa. Sasa yote kwa yote, unataka msikilizaji ama Mtanzania anayekusikiliza, kwa sababu hii Bongo FM inasikika sehemu kubwa ya nchi hii, na inawezekana watu huko waliko pengine wanasikia. Kwanza jamaa anaitwa nani?
Kaboba akiwa anasema jamaa anaitwa nani, maana amesema hali yake si hali kwa sababu ni mjamzito.
Naam. Ndio.
Atuambie na ana ujauzito wa muda gani? Ukianza kumtambulisha
Yaani una umri gani huu ujauzito?
Zito sasa hivi ni miezi 9 kasoro.
Mashaallah.
mashallah, mashallah.
Mungu aulinde. Na shemeji huyu, mimi nitamuita shemeji tapeli. Anaitwa nani? Kwa sababu inawezekana hata ndugu zake wasikie, wajue nini amefanya. Umenielewa vizuri? Na yeye mwenyewe popote alipo, inawezekana kwa saizi anasikiza redio, asikie, ajue kwamba watu wanasikia nini alichokifanya.
Anaitwa Rashidi
Rashidi nani?
Rashidi nani?
Harufani.
Alfa nani?
Mi najua tu kwa Rashidi Harufani
Kabila gani?
ni Makonde.
Chinga boy.
Wamakonde mpo?
Wapo.
Wasije wakanivamia, ni Rashidi tu.
Ukitoka nje hapo unakuta Rashidi Halfani Makonde.
Ni Rashidi tu Makonde.
Jina lake la mwisho ni Makonde.
Inawezekana jina la mwisho, Makonde kabila.
Nikapa kushangaa.
Umeelewa vizuri? Jina la mwisho lingepatikana ingenoga, lakini hata hapo wenye ndugu yao wanajua Rashidi Halfani kabila Makonde alikuwa anaishi Tabata Kimanga, si ndivyo?
Ningenoga kweli. Jamani, Kaboba na Aziza pamoja na Amina ambaye ni jirani yetu leo, ambapo hata jina la ukoo hulifahamu. Umeanza vipi kumwamini kwanza mpaka ukambebea huo ujauzito, hata jina la ukoo? Kwa sababu hivi tunavyoongea Kaboba, kuna watu wanawafahamu wenza wao ambao wameshapata nao watoto hata watatu hata wawili, wanajua jina la utani tu, sijui umenielewa. Jina lake halisi hawalijui. Yaani kama mtu anaitwa Juma Sulemani Halfani, jina lake la utani watu wanamuita J, basi yeye ni J tu, hajui kama huyo mtu anaitwa Juma, hajui kama huyo bwana anaitwa nani. Yaani yeye ni jina la utani, na wamezaa kabisa, wamepata nao watoto kabisa na wanalea wazazi wenza. Sasa mwisho wa siku vitu kama hivi vipo, tunaishi navyo, na kuna baadhi ya wanawake huwa wanavifanya mara kwa mara. Ni makosa ambayo inabidi yule ambaye anayetusikiliza aelewe. Unapokwenda kuanza safari ya uhusiano, inabidi uchukulie kwamba ule ni uhusiano wako, ni wewe ubomoe au utengeneze. Amina, uliwezaje kuishi na mwanaume ambaye jina lake la mwisho tu hulifahamu?
Hapo kiukweli naweza nikasema nimekosea.
Sawa, tusende mbali. Rashidi Alfani Chinga boy, shughuli zake ni zipi?
Shughuli zake ni fundi.
Fundi
Fundi nguo, fundi furniture, fundi sofa.
Fundi sofa.
furniture, shamjua.
Washamjua. Washamjua fundi sofa, washamjua.
Na anafanyia wapi hizo biashara?
Anafanyia huko huko Tabata, lakini mara nyingi hana sehemu maalum, huwa anaitwa yani mara nyingi
Anaitwa na
Hiyo ni kawaida.
yeye.
wafundi wenzake washamjua. Sasa mimi nataka tu twende kwenye hoja ya msingi. Sasa hivi unataka Mtanzania anayekusikiliza akusaidieje?
Kiukweli hii hali napitia magumu. Familia yangu ni duni na napitia manyanyaso kutoka kwa familia yangu.
Manyanyaso ya namna gani ambayo unayoyapitia kwenye familia? Amina, usilie.
Jikaze kwa hali ulionayo, upaswi kulia.
Kwa hali ulionayo hupaswi kulia, na kwa hali ulionayo
Upaswi kulia. Na kikubwa zaidi Amina, umeshamvumilia kote huko mpaka leo miezi 6 sio miezi mingapi hayupo. Amina dadangu, ndo ulielewa. Kaza hapa tumalize jambo.
Amina usilie kwa sababu umeshafika kwetu.
Mimi
Relax kwanza. Relax. Haujafunga eh? Nani Aziza, mwambie umeme amchukulie maji.
Maji hapo nimenania hapo alikuwa anaingia nayo.
Umeweka hapo. Sawa. Sasa Amina, usilie, upo kwenye mikono salama nikwambie, na hapa tupo kwa ajili ya kukusaidia wewe na Watanzania wote ambao wanaokupenda na wanakusikiliza.
Wanakusikia.
Ukiwa unalia hatutoweza kujua unataka tukusaidie nini, na ukiendelea kulia Watanzania hawatojua ulichofuata hapa ni nini.
Unataka usaidiwe nini?
Kwa hivyo basi tunakuuliza tena, umekuja, tumekupokea, tumekusikiliza Amina, ulikuwa unahitaji tukusaidie nini hasa?
Yaani msikilizaji saizi anayekusikiliza akusaidieje? Maanake hapa tunavyoongea inawezekana ukaona kama chumba kidogo tu kwa watatu wanne, lakini Tanzania nzima wanakusikia.
Tuko hapana, Tanzania nzima inakusikiliza.
Yaani familia yangu mimi wana ile mtu kitu.
Aha.
Asora kitu kidudu cha mwitu.
Nikiwa na kitu mi siitwi Amina wala siitwi mama fulani.
Unaitwa tajiri.
Naitwa mwanangu.
Oh.
Japo sina mzazi.
Oh.
Umeona?
Ndio.
Lakini kikwambia hii hali naipitia mwenyewe. Nilirudi kule nyumbani, kaambiwa umeona kitanda hiki hakina godoro, utalala hapa.
Kwenye kitanda cha do.
Kwa hali ulio nayo hiyo hiyo
Anakuambia mimi hela kula sina. Mimi naweza nikakata siku mbili kawaida.
Bila kula.
Mara ananiambia si utoe tu.
Yaani ujauzito utoe. Do.
Kiukweli nikaondoka kwa hasira, mpaka sasa hivi hawajui uko wapi. Mi popote pale ninapojisikia kulala nalala.
Kwa hauna makazi maalum.
Hey, siwezi kuishi vile, siwezi. Nyumba ipo kubwa, lakini sasa anakwambia nitakuhudumiaje una kitu? Kama una kitu kaa nitakuhudumia.
Huyo anayekuambia hivyo ni nani? Ni mlezi wa namna gani? Nataka kufahamu kama mama mdogo, mama mkubwa au shangazi.
Ni mama mdogo.
Mama mdogo ambaye amezaliwa kabisa na mama yako.
mtu kitu hiyo.
Jikaze Amina.
Lakini nikikumbuka mimi aliumwa nilivyomhudumia, naumia.
Mungu atakulipa.
Na bado huwa nikifanya kazi zangu, kabla sijatumia hela yangu lazima kwanza nimpe au niwape. Lakini leo kwa nini wananitenda haya?
Da.
Mi kulala msikitini kwangu kawaida. Popote mimi ninapojisikia kawaida. Lakini bado anakuambia kama una kitu rudi nitakuhudumia. Sasa mimi sasa hivi natoa wapi? Kazi zangu za nguvu sasa hivi siwezi, kazi zangu za purukushani purukushani sasa hivi siwezi. Aya, kama sasa hivi imefika kujifungua naambiwa kwa operation. Hizo gharama nazimudu vipi? Kile kiakiba nilichokuwa nacho ndo vile nikiumwa, nikifanya nini, nikifanya nini ndo mpaka kimeisha. Mpaka tarehe 4 ilikuwa tarehe yangu ya kliniki, nilishindwa kwenda.
Nauli huna.
Na kila ukienda inahitajika hela, sikuwa nayo.
Sawa, sasa Amina, tuanzie hapo. Kama umesema umekwenda hospitali umeambiwa unatakiwa Sasa unataka hapo Mtanzania akusaidieje? Mwambie Mtanzania namna gani anaweza akakusaidia.
Mimi nachoomba Watanzania wanisaidie tu hizo gharama ili mimi niweze kujifungua salama.
Wamekwambia gharama ya kujifungua kwa operation ni shilingi ngapi?
Wameniambia ni 300,000, lakini bado inahitajika kutakuwa na madawa madawa.
300,000.
Kwa hiyo yani hapo kama 400,000 hapo.
Kuna vifaa kama 500,000 hivi.
400,000, 500,000.
Kwa sababu kuna vifaa, kuna dawa.
Na makadirio yako kujifungua ni muda gani?
Ile ultrasound ya mwisho nilipiga waliniambia tarehe 18
Mwezi upi?
Mwezi wa ngapi Amina?
mwezi unaokuja.
Okay.
Ila waliniambia hii tarehe 4 nitakapoenda nipige nyingine ndo wajiridhishe.
Wajiridhishe.
Lakini ndo vyote hivyo havijaweza kupatikana.
Sawa. Sasa Mtanzania anayekusikiliza inawezekana na shilingi 1000, inawezekana na shilingi 500. Watanzania tuko wengi sana, tukijumlisha 500 500 zetu, inawezekana dada yetu Amina akapata hicho kiasi ambacho kinaweza kikamsaidia kama akiba pindi itakapofika ile tarehe, basi akaweza kupata hiyo huduma ya kujifungua. Na hatuwezi kujua, anaweza akatuletea kiongozi nchi, anaweza akatuletea mwalimu, anaweza akatuletea kiongozi wa dini vile vile. Kwa hiyo chochote kinaweza kinani. Lakini Mtanzania unanisikiliza au wewe Mwanakijora unanisikiliza, hii changamoto sio ya mtu mmoja. Matatizo wanasema huwa yanatembea, yawezekana yasiwe kwako, lakini yakawa kwa ndugu yako au ya mtu wako wa karibu. Mimi na kusisitiza, wewe utakayeguswa, chochote ulicho nacho unaweza ukachangia. Sasa Amina, una namba ya simu?
Yes, namba.
Sasa kwa sababu Amina ana changamoto kama alivyosema, yuko mbali na ndugu na nini na namna gani anaishi nao, amesema Itumike namba ya producer wa kipindi hiki katika kukusanya huo mchakato.
Aha, sawa sawa.
Ehe. Umeelewa vizuri?
Sawa.
Kwa hiyo hapa tunatakiwa tuiweke hewani namba ya Umeme the Best.
Sasa ulivyosema hiyo producer, du, ungeacha tu watu sio kamsumbua. Jamani, mimi nimemwambia Umeme, kama hauna cha maana cha kutaka kufanya kwenye namba yake, tafadhali tunaomba
Na hamna
Amini hilo jina.
Inshallah mwenyewe natamani awe kadada.
Inshallah, inshallah Mungu atatenda kheri
inshallah.
basi yote nitatoa mimi.
inshallah. Ah.
Tunatafuta washindi wetu wa shilingi 200,000 jamani. Tumepitisha muda kidogo.
Basi kwa sisi hapa na wewe sasa dada yetu hatuna la ziada.
Tutaomba radhi. Hello, habari?
Inshallah.
Salama.
Mimi naitwa Zahra Shabani, napiga simu kutoka Bongo FM. Nazungumza na nani kutokea wapi?
Unaongea na Juma Ali kutoka Tabata.
Juma Ali, umeona kiasi cha shilingi 200,000 kwenye simu yako?
Ya, nimekiona, nikaa nasubiri hapa nasikilizia, nikasema labda kuna simu.
Ni kweli kwa sababu tulisema na nusu, tumepitisha kidogo dakika 10. Tulikuwa tuna ugeni mzito hapa kidogo.
Ah.
Unajisikiaje kuwa mshindi Juma?
Na nimefurahi sana kwa sababu mimi nilikuwa najua kama ni masiara, yani kama sio kweli vile, lakini leo nimeamini.
Sawa sawa. Asante sana kwa kuichagua Kijora, asante sana kwa kuichagua Bongo FM.
Ah, asante.
Haya, asante. Endelea kusikiliza Bongo FM.
Haya, siwezi kuacha.
Sawa, asante. Haya, tumemalizana na washindi wetu wa shilingi 200,000 na tumemalizana na
Lakini pia tumemalizana na dada Amina.